Serikali ya awamu ya sita imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali katika kuwasaidia wananchi, hivyo kusababisha wananchi kukosa kupata fursa mbalimbali zikiwemo za kuwajengea uwezo kuhusiana na mambo mbalimbali ya kimaendeleo kutoka kwa wataalamu, mikopo kwa maana mitaji, masoko ya bidhaa wanazozalisha, pembejeo ambazo zinasababisha baadhi ya watu kutokuwa na vitambulisho vya NIDA, kuendelea kuwepo kwa migogoro ya ardhi, ndoa, ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto, ukwepaji wa ulipaji kodi, wananchi kujiingiza kwenye mikopo ya kausha damu, matumizi mabaya ya mapato katika familia, itakayosaidia kutangaza fursa zinazotolewa na taasisi za serikali na watu binafsi ili kutatua changamoto mbalimbali zinazokabili wananchi wetu. Hii ikiwa ni pamoja na kuongeza, kuboresha mahusiano na mawasiliano kati ya taasisi moja na nyingine, pia kuwawezesha wananchi kufahamu fursa mbalimbali za kiuchumi na kijamii zinazopatikana katika wilaya ya Nachingwea, kuwakutanisha wanawake na vijana ili waweze kujadili fursa za kiuchumi na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wa utekelezaji wa shughuli za kiuchumi nchini. Tatu, kutoa hamasa kwa wananchi kutumia huduma za kifedha kwa maana mabenki katika utunzaji wa fedha zao. Nne, kuwezesha wananchi kupata huduma ya bima. Tano, kuongeza idadi ya watu wenye vitambulisho vya NIDA katika halmashauri yetu. Kutatua changamoto za kijamii katika eneo moja na kutengeneza mfumo wa rufaa katika huduma. Kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi na kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi huu. Kuhamasisha wananchi kuzalisha bidhaa kwa kuzingatia ubora unaotakiwa ili kuweza kuingia katika ushindani wa kibiashara. Kuwajengea uwezo wananchi namna ya kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Na mwisho, kutambua changamoto za wananchi na kutafuta namna ya kuzuia na kuzitatua. Ndugu wananchi, ofisi yangu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imeandaa programu hii ili kuwajengea uwezo katika masuala ya kiuchumi na kijamii ili kupata nafasi ya kutatua kero mbalimbali zinazowakabili katika sehemu moja. Hivyo ni wajibu wa kila mwananchi, viongozi mbalimbali na wataalamu kutumia fursa hii adhimu bila kukosa. Ni mategemeo yangu kuwa fursa hii ikitumiwa vizuri kutakuwa na mabadiliko makubwa katika wilaya yetu, kwani changamoto na kero mbalimbali zitapata mwarobaini wa kuziondoa kabisa.